Tena msalipo msiwe kama wanafiki,
Tena msalipo msiwe kama wanafiki.
kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi
Wao wanapenda kusali katika masinagogi, wamesoma katika masinagogi
na katika pembe za njia,
na katika pembe za njia, utawakuta kule kwenye makona makona.
ili waonekane na watu.
Sasa hiyo makosa inafanyikanga. Kuna watu wao wanaomba because they want to be seen with the people. Na ndio wale unasema anaomba mpaka anakuambia watu. Anaomba kwamba kuombea. Jana nilimkamata wakati mmoja nimemshika tu hivi. Nasikia nimemrusha huko. Nikimshika hivi nikimtupa huko. Nasikia nikaona kwamba sasa huyu kaja kwamba hawezi tena. Ngoja muone kabisa. Unasema na kuwa napiga kwa gari. Shida kwa pale kifupi. Imekuwa gari. Kwa sababu maombi yako uliomba vibaya.
Amin, amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao.
Sasa wamekwisha kupata thawabu yao.
Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani.
Bali wewe usalipo. Sasa sikia. Ingia katika chumba chako cha ndani. Hata kama nyumba yako ndio umeweka kati. Ingia kwa kati huko ndani. Haleluya. Sema amen. Si unajua ukiweka kati umemaanisha kwamba umekata room. Hiyo ni room. Umeikata. So unapeka pasia hivi unaingia bedroom. Ukipiga pasia unarudi sitting room. Ukivuka pale unaingia kitchen. Ukipiga pande hivi kuna mahali unaongeaga hapa maana unataka bafu imejaa maji. So unaongeaga hapa kando hapo. Sasa ukiwa hapo kuna mahali hapa sasa hapo ni bafu. Sasa usiombee kwa bafu. Tunajua ni kasiriko, lakini sasa kuna bafu hapo. Hiyo bafu yako unaijua wewe. Unaenda hapo unaongea hapo. Ukichunga isiende kwa sitting room maji. Na ikiingia sitting room unaamka na duster unapangusa haraka haraka isishike kila kitu kwa sitting room. Unaona umejipanga. Hapo kuna sitting room, kuna bafu. Ukiingia huku pengine kuna wengine kitchen iko kwa kichwa ya kitanda. Hapo ndio kitchen. Sasa ukiingia hivyo unaingia kitchen. Alafu kuna wengine sasa unakuta kwamba kama kitchen iko kichwa kitanda, alafu unakuta kwamba sasa kitoka kwingine kitchen iko hapa kwa dirisha, unafungulia dirisha ile kitchen iko hapo. Sasa unaweza kufungua dirisha uangalie nje. Na pia zingine hiyo dirisha ndio shelf. Imeweka mafuta, imeweka nini, sabuni, kila kitu zimejaa hapo kwa dirisha. So umejipanga vizuri sana. Sasa imesema ingia bedroom, piga curtain kutoka ndani ya bedroom. So ukiruka ndani ya bedroom sasa hapo kwa bedroom yako sasa hapo. Hapo kwa bedroom. Na usipende kuombea juu ya kitanda. Please, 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 please. Kwa nini? Sasa ndio wewe unalala. Uko ndio unamzalaka na mzee wako. Kama dhani si mahali pazuri pa kuombea. Sawa sawa. Kwa kitanda si mahali pazuri pa kuombea, hata si vizuri. Don't try that. Ukitaka kuomba mzuri na sawa, unaona sasa kama kwa miguu ya kitanda hivi. Kuna wengine kwa miguu ni kama wameweka ndio mahali pa kuweka manguo nini, vitu wamejaza kila kitu pale. Kuna manguo, kuna mitungi, kuna kila kitu. Mitungi ya maji imekaribia hapo. Mitungi ya maji imegusa kitanda. So imeshika hivi inaenda mpaka kule. So unakuta lakini hapo unataka nafasi kidogo, unapeleka gunia hapo chini. Nao piga magoti. Sema amen.
Amen.
Mimi nikiomba napenda sana kuzima taa. Sasa ndio nyumbani. Sipendi kuomba na mwangaza. I hate kuomba kwa mwangaza. Sijui kwa nini yangu inakataa. Nazimanga taa. Nafunga hapo ndio nimezima taa kabisa. Bwana asifiwe. Nazima taa kabisa. Sasa unakuta nafunga hapo ndani hapo ndani. Sasa wewe hapo ndani ita Mungu. Na usipige kelele hapa kwa nyumba zingine zile zetu zile ukigonga hivi jirani anaamka anafikiria ni kuna bishop na kumbe yuko unagonga kwa room yako wewe. Sasa hiyo si nyumba za zingine si mbaya, ni nzuri, lakini ni secret. Omba pole. Si kuhubiri leo ndio atifike mbinguni. Mungu anasikia hapo. Endelea na vile msema.
Na ukisha kufunga mlango wako,
Sasa ukishafunga mlango wako,
usali mbele za Baba yako aliye sirini.
usali mbele za baba yako aliye sirini.
Baba Baba yako aonaye sirini
Na Baba yako aonaye sirini atakujazi.
atakujaza.
Baba yako aonaye sirini atafanya nini? Atakujazi. Baba yako aonaye sirini atakujibu. Maana yako na jibu yako, atakujibu. Si lazima uropoke. Hiyo kuropoka inafanyanga mpaka unakuta kwamba sasa maombi yako ilikuwa attacked. Watu wanaweza kuattack maombi. Hata wengine mnaomba na wao wanaweza kuattack maombi yako. Hapa kanisani hapo ndio unalipukanga. Unakuta umelipuka huku, umelipuka huku, umelipuka huku, umelipuka huku. Mbona unalipuka hivyo? Watu wanajua kwamba huyo asikia hata tunaomba. Yeye akilipuka kwa unalipuka, hebu niangalie huyo anafanya nini. Na uzuri siku hizi we have a secret thing about tunataka such a secret prayer. Ingia kwa taxi. Unalipuka in tongues. Hakuna kitu tamu kama tongues. Tamu. Yaani wacha hivyo, hata kama ulikuwa unaomba Kiswahili unasikia kwamba ni uzito wa maombi. Ukiingia tongues unafungukanga. Unaenda na mlipuko ingine ile ya juu ya waima. Bwana asifiwe. Desire tongues. Tamanini tongues. Ukisoma First Corinthians 12 from verse number 1, anasema kwamba haswa sana naomba tumutamani, desire the gift. Sema amen.
Amen.
Tamanini kupokea the gift of the Holy Spirit. Tamanini, some.
Ufuatilieni upendo na kutaka sana karama za Roho.
Ufuatilieni upendo. Now follow love. Follow love. And you know the Spirit of God is for love. Sema amen.
Amen.
Hallelujah. The Spirit of God is for love. So now, follow love. Follow love. And desire the gift. Sema amen.
Amen.
Anza tena.
Ufuatilieni upendo na kutaka sana karama za Roho, lakini zaidi kwamba mpate kutoa unabii.
Mpate kutoa unabii. Anasema zaidi sana mpate kutoa unabii.
Nabii.
Wale watu kuingia sana deeper in tongues, Mungu wapatie revelation ya unabii. Wale watu wako na deep, waangalie sana wale watu kuingia kwa tongues sana, utakuta wana ufunuo wa unabii. Si mnakumbuka kuna hiyo, kuna wakati nilifanya hapa ibada, watu huko wanaongea tongues, lakini wengi walijazwa, wale ambao walikuwa ready walijazwa tongues wakafunguka. Wengine ni hao kina Vero, hao wako wanaongea tongues, alifungukia hapa tu kikalipuka, kikalipuka na ikaenda hivyo, ikalipuka. Wengine kina Winnie hawakuwa wanaweza ongea tongues, ilipuka tu hapa na wakainuka na kikalipuka na wakaanza kuongea in tongues, wakajaza tongues, roho zao zikajaa tongues zikaingia. Winnie kuomba mpaka anashindwa. Tunaweza omba Winnie ukute ameomba. Mimi hata nimemwacha akiomba kwa sababu hamalizi. Amalizangi. Anaomba unakuta amalizi. Amalizangi. Na nikasema kwamba sasa hii roho ninapenda hiyo roho. Kwa sababu unapata kwamba sasa hakuwa nayo. Yeye mjui Winnie vizuri sana. Huyo mama mwenyewe huyu. Mama alikuwa ni mtu wa mangumi. Yeye, yani yeye alikuwa akiamka tu anataka tu mangumi. Ukimsikia atampiga mahali ni mangumi alipigana, alimvunja mtu mguu huko, sijui ameng'oa mtu, sijui makucha, amepiga mtu uso, sijui amefanya nini, sijui amefanya nini. Siku hizi Mungu hujua kusharpen my friend. Ai kasharpen kakakuzulia kamekaa hivi kama kalisahau. Kama kalisahau kurusha ngumi, akasahau kutupa makucha. Wengine walikuwa wanaambia kwamba uko wapi uno? Na unaona uko wapi? Utasikia tu ripoti. Ametoka kuvunja mtu, ameng'oa mtu wenyewe ameenda. Sijui amefanya nini. Lakini sasa sahi anaombaga, unakuta anaomba mpaka naacha, anakuta anaomba. Anaomba. Anaomba analipuka, unasikia mtu amelipuka huko anasema kwamba basi kimeumana, mimi hata analipuka. Nasikia kwamba hilo nataka. Because what I normally do, mimi ukaa na mimi na uombe, wewe ni mchawi basi. If you don't pray, kama hiyo kitu Yesu kukuingia, uifeel.
Because one thing you have to feel it. Kwa kitu kinaenda unasikia kinachemuka, unalipuka. Unakuta umeenda sasa unaanza kutembea kwa anga zingine. Wewe uko duniani. Unaenda anga zingine. Unaenda anga zingine, unahama duniani. Mimi uhama. Na kuna watu hapa I thank God wanaweza kupokea the spirit that I have. Wana uwezo wa kuenda, wanahama, wanaingia kwa spirit nyingine, wanatoka hapa wanaenda kwingine. So anasema kwamba na pia kama mtakuwa na uwezo huu wa kupokea karama za Roho, kila mnafanya mkinena kwa lugha, pia mna uwezo wa kufanya nini? Kufasiri. Kufasiri ni hiyo kutoa unabii. Hiyo ndio tafsiri kwamba kutoa unabii. Endelea.
Maana yeye anenaye kwa lugha
Maana yeye anenaye kwa lugha
hasemi na watu,
Sasa utasikia wakati unanena kwa lugha, Yesu ndiye anaanza kuambia sasa, niambie Pastor Jele, Jele, Rapa soto pratoske freda na mena. Si ni kweli? Useme ati yes. Itakuwa mjinga hiyo jambo. Kwa sababu sasa unajua nimesema nini. Lakini anasema kwamba anenaye kwa lugha haneni na watu, bali husema na Mungu.
bali husema na Mungu.
That is a right direction. So it's a direct prayer.
Amen.
Hiyo si prayer inapita pita. A direct prayer with God. Endelea.
Maana hakuna asikiaye,
Maana hakuna asikiaye,
lakini anena mambo ya siri
lakini anena mambo ya siri katika roho yake.
katika roho yake.
Sema amen.
Amen.
Huyu mtu anaongea mambo, a secret prayer, anaongea mambo ya siri katika roho yake. So it's like a connection, anena na Mungu. Ule mtu anapita hapo anasema kwamba roho yake kufanya kuku, kuku, kuku. Is a spirit of God. Anaongea na roho. Sisi kulukulu, wachana na kulukulu yetu. Ukisema kwa yetu, wewe wachana sisi. Ninyi ndio mambo ile ya starehe. Laba bobo bobo tanga. Unajua kuna ile ujinga ya tongues. Mtu anaongea mpaka anachukua simu. Raba bobo bobo baba. Hello? Ulikuwa unasemaje? Anipigie kesho basi. Sisi hiyo tulihama kwa hiyo ujinga. Unajua kuna ujinga tu unahama ndani. I thank God kwa sababu kuna watu hapa Neema Legacy Ministry tulihama hapo. Hapa unaenda mpaka unakuta ni kama unataka kuinua unasukuma. Unasikia kama unaenda. Wewe enda. Zama, ingia tipa. Unasema hiyo taxi ya Mungu. Ukienda mbinguni lini wewe? So ukija basi kuonyesha ya Mungu inaongelewa namna gani? Ya Mungu kwani inaongelewa aje? Kenya tuko na ujinga moja. Basi kama ni Zambia, Nigeria na South Africa. Those people they believe in God. Wow. Wewe ni South Africa usikie kuna mtu anakuwa anajikujanga. Timo wangu hapa ndio anajua kujikuja. Ndio Timo amekaa hivi. Hawezi mtoa hapo. Hawezi baba. Ai, akana amekaa tu hivi. Amumkuti. Ai. Si kamera kulala. Ukiona amekaa hivi, hutamshika. Hivi huwezi kukuta. Unataka hapo tena mpaka ukiona huyo unafikiri sasa ni gani ameweka kia reverse. Wewe wachana, wewe wacha tupite. Wewe wachana sisi. Wachana sisi. Tumezama, hatuwezi kukuta. Huwezi kukuta my friend. Tunajua kwa gia zote, ya reverse, ya side, sideway, hata sideway tunajua kuweka. Gari moja inaga sideway. Sisi tunayo. Hey. Kakilipuka kamelipuka. Huwezi tutikisa, huwezi toa hapo. Wewe tuache, tuache hii. Na wewe ujuaji that feeling, that ka feeling. Eh? Kuna ka feeling fulani unasikia feeling fulani. Ili connect na Mungu. Kuna pasa moja wanajeria kutoka Edu Okechukwu. Edu Okechukwu, wewe wale wengi mmeona, si mmeona huyo mtu? Mwana sister yake. Ako, akako, kako, akako. Ukiona kamene kama chora 7. Namba 7 hivi. Ukitafuta enda kwa YouTube tafuta sister, unasema Edu Okechukwu sister. Ni kembamba hivi kama waya.
Lakini akishika mama hivyo, akoka, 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 ako, ako. Mwezi mkuta. Huyo akainama hivyo wana hao, wewe unakufa wewe. Akuinamia tu hivi wana hao alipuke, wewe umeenda wewe. Sasa kama sister yake na yeye ndio kuchukua mwenyewe. Akishika na wewe kupata unaona kama zombie. Unajua hii mambo ya roho inaanza ndio fikiri kumbuka yake zombie anasema hiyo. Waliama. Waliama tunataka kwa dunia hapa duniani tunahamanga tunaenda kwa spirit, sisi tunaendaga. Huwezi tukuta. Huwezi tukuta sisi. Even if hata ukijaribu huwezi tupata. Watu wanajuaga neema harvesting ministry. Watu wanajuaga. Hapo ukienda hapo wanalipukaga wakilipuka hivi. Hawasi hasa kwa siku nataka uache. Nilikuwa nataka tupige tu. Nilikuwa nataka mtoto amekaa mtu. Ile mwana kwa tu zitaje. Kimeingia vizuri. Ya vizuri. Sema amen.
Amen.
Jaribu soma. Endelea.
Bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga.
Sasa yule ambaye anatoa unabii, yeye ahutubuye. The one who prophesies. Anafanya nini?
Asema na watu maneno ya kuwajenga.
Asema na watu maneno ya kuwajenga.
Kuwajenga.
Sema amen. You know, tongues edify yourself. But now when you prophesy, you build people.
Amen.
Unainua roho za watu, unafungua roho za watu, unasema unaacha watu sasa wakiwa wako sawa. Tongues, you edify yourself. Wewe unajua kile ambacho unafanya. One thing, when you go in tongues, unasikia nguvu imekujaa. Hakuna mtu ambaye tongues hapa anasikia kuchoka. Wewe omba tongues usikie kuchoka. Na ukiomba tongues usikie kuacha maombi. Ni katika kwa sababu one thing, you edify yourself. Inakupea nguvu, unasikia kwamba kuinuka, unasikia kupenya. Alafu endelea.
Na kuwafariji na kuwatia moyo. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake.
Yeye anenaye kwa lugha hujenga nafsi.
Yake.
Amesema hujenga nafsi yake.
Yake. Bali atoaye unabii hulijenga kanisa.
Sasa atoaye unabii ulijenga nini?
Kanisa.
Kanisa. Huwa anajenga kanisa kwa sababu watu wote wanamsikia. Sema amen.
Amen.
Sasa sema nikatoa unabii sema kwamba Pius rababosa fleda bradoska fleda matia. Ife roska plata na mena brother. Sio ni ukweli. Hata Zuna amecheka. Anashindwa sasa nimemwambia nini? Washindwa sasa nini? Because now sasa hivyo sijajenga, lakini when nikitoa sasa unabii naongea hivi, naongea na mtu. So hiyo ninajenga kanisa. Najenga kanisa inajengeka. So unakuta kanisa linakuwa, lina grow. Sema amen.
Amen.
So unabii huwa inafanya kanisa inafanya nini? Ina grow. Hallelujah.
Amen.
So inainua kanisa. But the times inakuedify. Sasa wewe hata ukiombea kanisa, because in your mind you know you are praying for the church. So ndani yako ndio unajua kile ambacho unakiombea.
Unaongea.
Ukiombea watu and the speaking tongues there, ndani yako unajua kile ambacho uko unakisema ni nini, lakini hawa hawajui. So kutakuwa tu na change, lakini hawajui kile ulifanya. But wewe unajua kile ambacho umefanya. Endelea kidogo.
Nami nataka nyinyi nyote mnene kwa lugha.
Sasa anasema nataka, huyu ni Paulo anaongea hii maneno. Nami nataka nyinyi nyote mnene kwa lugha, lakini
Kwa lugha. Lakini zaidi sana mpate kutoa unabii.
zaidi sana mpate kutoa unabii.
Unabii.
So meaning wale watu wanaenda kwa lugha waangalia sana, wana roho ya kinabii ndani yao. Sema amen. Utakuta roho ya kinabii ndani yao. Enda kule maushago, kuna zile makanisa za maushago kule. Hiyo makanisa zimegrow. Zinagrow kwa sababu unakuta kwamba ndani yao wakuta watu wakichemuka wakilipuka. Bora tu wasipofanya tu cult, lakini walipuke tu, utapata kwamba wameenda katika mengine tofauti sana. Sema amen.
Amen.
Utakuta mahali wako hii nzima. Utakuta mahali wako huwezi ukawaweza. Sema amen.
Amen.
Huwezi ukawaweza. So one thing, they know how to enter deeper. They know how kusiaga. Wanasasiaga anga mpaka ushangae. Wanagoromaga.
Hey. Nilikuwa na mama mmoja nilienda kwa nyumba yake nikaenda kuomba. Nikifika pale nikianza tu kufuruka. Nikajua basi. Huyu ashahama hata tuko pamoja. Bwana asifiwe. Akahama na akaenda akiendanga. So one thing that I need you to understand, please you people. Amesema natamani sana munene kwa lugha, lakini zaidi ya yote mpate kutoa unabii.
Unabii.
Endelea.
Maana yeye atoaye unabii ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha.
Sasa hivyo ndio ukweli. Yeye atoaye unabii ni mkuu kuliko yule anaye kwa nini?
Kwa lugha.
Kwa sababu yule anatoa unabii anajenga. Na unabii nyinyi mnashajua unabii inaponya. Tongues inajenga wewe. Inafanya kitu, hakuna betri. Sasa mngeniambia tungejua betri. Sasa ndio mwenye betri naona hii imeisha. Mnipe betri kuliko kuweka. Just hiyo betri kujenga. Sasa ya kwamba ukitoa unabii umeenda na hilo. Unataka ukispeak in tongues utafunuliwa. Ukifunuliwa utaachilia kwa watu. Hiyo ndio kujenga sasa. So wewe unakuwa mkubwa kuliko mwenye anaongea in tongues na ina matunda. Wewe kwa tongues inanga matunda. Una speak in tongues, tongues yako haitoi kitu, haina chochote. Iko tu ni nothing. Na hakuna haja uwe na tongues ambayo ni nothing. Endelea Shereni.
Isipokuwa afasiri ili kusudi kanisa lipate kujengwa.
Sasa amesema kwamba yeye huyo ni mkubwa. Ni mkuu, yeye ni mkubwa ule anafanya unabii kuliko ule mwenye anafanya tongues. Isipokuwa ule mwenye kutoa tongues afasiri ndiye aweze kujenga nini? Kanisa. Sema amen. Ehe. Endelea.
Ila sasa ndugu, nikija kwenu na kunena kwa lugha, nitawafaidi nini?
Nikuja kwa naweza kuambia kwamba kanisa raba soto prado ekakula freniske frada. Eh? Alafu rabariske frada la vameta franiske fredia. Iratodoske flada. Repia na noske fladia maseke la freske. Sema amen. Nasema tu amen. Wajinga nyinyi. Mtaka watu wajinga hata wajaelewa kwa hii dunia hata wajaipatikana. Because you don't know what you are saying. Bwana asifiwe. Hallelujah. So ukiwa hivyo unakuta kwamba you are doing nothing. Hakuna kitu kwa unafanya. If you want now to go far, make sure that when you speak in tongues, there is something that comes out. Hebu endelea kuna naomba kwa akili pia. Sema amen.
Amen.
Anasema kwamba nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Why? Kwa sababu kwamba nikianza kwamba ratasa pratoske freda amina prada, lazima akili zangu ziwe na matunda. Zinaanza kufikiria kwamba what am I praying for? Sema amen.
Amen.
Kama ni kanisa nataka sasa inuke, naanza pratoske freda, akili zangu zafikiria kanisa kuinuka. Kama naomba kwamba Mungu asaidie kwamba nani familia yangu Mungu ameinua, ama vitu vimebadilika pale, naanza rapa sete brada sata loko, lakini akili zangu zinafikiria familia yangu. Sema amen. Hiyo sasa ndio connect.
Amen.
Wale wanaomba tax wengine wanajua kwa sababu nimewafundisha hapa. So one thing, when your mind is set to something, na naomba Mungu afungue milango za pesa. Na najua kwamba milango ya pesa nikisema Kiswahili shetani kawaida anachekaga. Hey. Naanza kwamba rata soto prataska aprata roto mpaka ndio kwa madeni yangu naanza kuwafikiria. Barato soto rapa seke laka shaka. Naanza kwa naenda mpaka ule mtu alikuwa anatumia pesa la hajatuma raka tosa la fara sele laka tata roto to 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 rapa papa sa. Akili zangu zina lazima akili pia zifanye nini? Ziombe. Rudia kwa sasa, ndaomba kwa roho, ndaomba kwa lugha.
Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia.
Nitaomba kwa roho. Tena nitaomba kwa akili pia, na kuimba.
Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia.
Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia.
Pia.
Sema amen. Amen. One thing lazima uwe na connection. Kama haujui kufanya hiyo, utariba sana tu bure. Baba baba roto to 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 raka. Ndio wale hao wanashindana kufanya vitu zingine wakisema kwamba ni drugs za Mungu, alafu hazina matunda. Ako tu bebe baba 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 mpaka angalia watu nyuma. Na yule anafanya nini? Baba baba baba. Wewe usimwache hiyo kitu mmeshika hapo sana. Nimeona tulikuwa ninaomba hapa. Ah, mnasumbua sana nyinyi. Lakini hii dunia watu Hawavutaki bangi lakini kama harufu inaingiaga inawashika. Kwa sababu one thing, if you don't know how to connect with this kama hujui, yani sometimes hebu imagine sasa, kuja Neema, wewe ingia Neema, watu wakiomba in tongues, watakuwa na muda wa saa ngapi ya kuchukua simu? Wewe jiulize tu. Sasa wacha tutumie mfano dada. Dada amelipuka, akimelipuka, anachukua simu yake saa ngapi? Na mnajua akilipuka ashikani. Haya, mtu kama mili huyo utashike saa ngapi atachukua simu saa ngapi? Akianza sasa atakuwa anacheza time ya simu saa ngapi? Lakini wale wanasema ati yao sasa ndio ya roho, hii yetu ni ya madini, sijui ni ya mawapi. Sasa hao ndio wanasema hao ndio wako sawa. Lakini na zao zinaka matunda. Haina. Haina. But here we try our best level to make sure that we meet God. Sema amen.
Amen.
We need to access the heavens realms. Maana tusipojua ku access makala malulu. Kama tu ku access tutafeli. Lazima tujue ku access unaenda lako koto rebesete. Huyu raba amekaa sana kwa taxi. Huyu amepokea taxi juzi. Ili kwa mpaka sio kwamba na hiki kitu amepokea lini? Amepokea juzi. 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 Bwana asifiwe. Kuna mwingine alikuwa anapokea taxi. Sasa kwa jamaa alikuwa anatoka Selube. Sasa jamaa huyu taxi zake zilikuja tu akisema tu Selube. But that person was speaking in tongues. Sema amen. Tongues ina formula. Hata ukienda kuja ile nasema kalu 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 kalu. Sawa. Wacha ikue kalu. It's okay. That's a tongue. Sema amen.
Amen.
Ule asha wangu yule. Wewe sasa sikujua kama ataipokea. Huyo hapa ilikuwa hapa baba kina tamani. Huyo hapa kama faida. Asha wangu faida hapo. Sasa hii faida kilipuka hivyo atamsema kama. Analipuka hivyo sasa hizi zimejaa. Kwa sababu hapa ilikuwa ingi. Hajakuwa sababu mimi ndani ndio ipokea hii. Lakini alipuka hapa nasikia kwamba akianza kulipuka hivi mwezi. Wewe ukitaka kujua huna tax, kuja tu siku tembea tu kwa inaoni atoka siku moja. Kuja tu. Bali kuja kama kuja tembea hivi. Alafu sasa uchangalie misanga. Ndio ujue sasa kuongea na tongues ni kusema nini. Sio ile mnaongea na starehe mpaka weka mikono kwa mfuko. Hapo na starehe inakuwa high waist. Sasa kama umeangana na taxi ni hata sio shida mtu anafanya. Labda oh. Yaani unakuja mpaka miayo ni tax. Ba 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 ba. Kuna group moja alikuwa nimeweka kwa nimeweka group moja. Hii dunia iko na jibu. Kama group ya WhatsApp, ati group ya maombi. Jamaa anaandika mpaka anaandika tag. Rapa pa pa. Niliangalia nika left. Nimwambia ndio kusema basi andika tag. Ati tuombe kila mtu aombe. Rapa pa pa unaandika pale rapa pa pa. Do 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 do. Ile ujinga mko nayo andika left. Nikajua hii hata hii hata nilicheka. Nilicheka. Nikasikia nitume emoji ya kucheka. Nikasema hawa ndio nimesema ni wadharau. Nilicheka leo watu sasa watu wanaomba sasa ndio hawa watu. Waandika message pale watu wanaomba. Huyu mwingine anaandika sasa hebu imagine. Wewe can you imagine? Sasa hapo mko mnaomba ni tax lakini uko na simu unaandika tax. Tuombe, alafu andika hapo chini tuombe. Mko mnaomba mko mnaandika. Kuna vitu zingine haiendi. Ingekuwa leo tulikuwa tunafanya na kina Bravo tunaingia unakuta tunaingia live hivi. Tunaomba live, kitu live inaonekana nataka either iwe ni TikTok iwe wapi mnaingia mnafanya kitu ni live. Hiyo inaeleweka. Lakini hii mpaka unaandika hapo.
Hapo ndio tuombe. Sasa ushindwe. Ule anasoma la ba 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 ba. So anasema ile kitu wewe umesema tu la ba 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 ba. La ba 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 ba. Do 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 do. La do do do. Sasa hiyo sasa what is that? Hiyo si thanks. Nikajua hii mjinga hii tufanye hapa hivi mbele. Sio nikaingia mimi kwa vitu kama hizo. Nika left. Niona ile ujinga mimi nika left. Mimi nikaona kitu nakaa mjinga huwa na left. Bwana asifiwe. Ndio sasa kulikuwa nikaa kuna ule ujinga mnafanya. Hii mtoto mnafanya hivi ngoja nitoke hapo. Ati tunabariki ati. What is that? Ati group, ati prayer group. Alafu mnaomba mkiandika. Father, in the name of Jesus, unaiandika Father, in the name of Jesus, we come before you. Ule anaandika pale Father, in the name of Jesus. We Biblia si maombi ndio mnafanya kama mnaandika. But the prayer is the action of it. You do it, then you connect yourself with the Spirit of God. Jana nilikufundisha hapa nikasema kwamba prayer is to access power. Prayer is not power. Sema amen. Amen. Prayer has no power. But with the prayer you access power. Si maombi na power. Useme kwamba kuomba ndio kuna power, kuomba ndio access, ndio njia inakupeleka mahali power iko. So that's the access. You access power. Unaingia. Hata sasa unaona mpaka unasikia uko unaingia. Unasikia kwamba umeenda. Hivi huyu brother alinisumbua sana. Juzi nilisema mtu hapa kitu unasema kuna kama brother alikuwa amenisumbua kitu. Tuko huko chini ya baraza tunasema brother alikuwa hapo. Lakini kafika mahali akaanza connect anga. Kwa sasa akikuwa na kuna mambo tunafanyanga sisi NGSS nikawaambia. Lakini unapata kwamba sasa tukiambia alikuwa anasema kwamba sasa wewe fanya hivi, lakini ukiomba weka akili zako hapo. Nikajua kwamba basi huyo amesha. Maana amemwelezea vizuri. Akili zako rusha hapo. So hauna hiyo kitu lakini akili zako ziko kwa hiyo kitu. Yaani unaomba hapa lakini uko kwa akili zako. Si hii meza iko hapo lakini nikiomba hapa naona niko na hiyo meza. Connection. Sema amen. That is how to connect with the Spirit. Watu wakajua hiyo. Mkajua tu hiyo. Umeenda. Mumeenda. Sema amen.
Amen.
Mumeenda. Mkajua tu hiyo. Mtu ajaribu hasa anakugusa. Na wakati kitu kingine tofauti sana. Hata wakati kimoja. A prayerful person who knows how to pray with the languages. Niwaambia kwamba tuko na language mara kadhaa. Kuna mahali maandiko yanasema katika Matendo ya Mitume, ujaposema kwa lugha ya wanadamu. That is lugha ya wanadamu. Wanadamu ngapi? Nilikimbia mahali ngapi? Naona ngapi nasema hivi? 13. Yeah, soma 13. Yani kweli 13. Nadhani nimesema. Hebu soma hiyo. Soma the Acts 13, wanasema nini? Ni Acts First Corinthians 13 si hebu soma tusikie. Ujaponena kwa lugha ya wanadamu. First Corinthians 13.
Wakorintho wa kwanza 13 kuanzia mstari wa kwanza. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na malaika
Sasa sikia. Amesema nijaposema kwa lugha ya wanadamu na za malaika.
na za malaika,
So umeona kuna lugha ya wanadamu na kwa lugha za
kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote,
Sikiza, ngoja, nijapokuwa tusome tu hapo peke yake.
nijapokuwa na imani tilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima.
Misha milima. Achia hapo. Sema amen.
Amen.
Kwa sababu nataka tushike hapo uweze kuelewa. Mbona amesema lugha ya wanadamu na lugha ya malaika? Nataka nikufundishe kitu usikie. Acts hiyo tu. Acts number 2. Kuna vile anasema wakati walikuwa wanaenda kwa lugha, sema amen. Wale watu walisikia ni kama lugha zao zinaongelewa.
Walikuwa na uwezo wa kusikia. So walikuwa na lugha gani? Za malaika. Lugha za wanadamu. Si ni kweli? Because now wale watu walikuwa na uwezo wa kufanya nini? Ya kusikia hiyo lugha ambayo ilikuwa inafanya nini? Ambayo ilikuwa inaongelewa. So there's the language of men. So language of men ni kama kwa mfano, ngoja nitumie hii kwa mfano. Kwa mfano, na wewe ndio sana lugha za malaika. Mimi si Masai, lakini mtu anasema hapo shalama haya hapa mashallah. Masai sema kwamba guy wewe nasikia kile kitu anasema, nimesikia everything. Ile kitu kuongea nimesikia yote. Huyu mtu si Masai? Ati hapana si Masai. Lakini ya kuongea nimesikia yote. Bwana asifiwe. Sio Acts 2 namba ngapi? Inasema, angalia hiyo Acts 2 hapo kuna mstari chini. Ati walipokuwa wakinena wale watu kwamba watu wameelewa, lakini wakasikia lugha ambazo zinaongelewa ni lugha zao. Walikuwa na uwezo wa kusikia hiyo lugha, so hiyo lugha za wanadamu. Sema amen.
Amen.
Men's language. Wewe sio hiyo kabila, lakini uko unaongea hiyo kabila. Na unasema hawa watu si wa kabila yetu. Imekuwaje wanaongea lugha yenye sisi tunaongea lugha yetu? Bwana asifiwe. So iliwasumbua sana, mbona wanaongea lugha yao na watu si wa hiyo. Ameenda ameya anikasimusa hayuko. Ana grow, anapanda level ya juu. Nikajua kwamba basi the connection. That's what I was looking for. Sema amen. We need to grow. So unapata kwamba unapenya kiasi kana kwamba hata mtu akutafuta anakuta kwamba hakupati. Unapenya kiasi mtu hakupati. You go deeper. Unaingia in a level. Unakuta kwamba hata ukitembea hivi unanuka tu roho. Na mwani mimi huwezi niroga. Uchawi. Ai. Sasa utaanza aje? Utaanza aje? Ngoja ni nguvu kwa sababu sasa kama nina fight na hiyo ikitekwa chini nitaing'oa. Alafu sasa nitaanzia wapi? Unajua kwa zingine sasa unajiuliza maswali sana. Tunaenda huyu mahali. Tukaingia kwa mattress ya wenyewe. Nikashika mattress hivi nikavuta. Boom. Kaingia hivi, boom, nikachomoa. Nikachomoa hivi. Katoka ilikuwa pesa ngapi? Ya Amerika. Alikasirika zimetoka pesa kwa choo. Sasa mimi nimetoa roho na pepo. Hata ndio. Sasa je, ni dola. Dola mbona hiyo? Pesa pesa. Pesa mingi nikafanya nini? Mimi nimengoa nikasikia kwamba hii ni spirit ilikuwa inaua mtu. Alikasirika akasema huyu simuelewi. One thing, sasa hebu sasa sikia sasa, imagine sasa nimerogwa. Ati nimeenda nimerogwa. Sasa aje? Unajua sasa jaribu sasa aje? Ah, hapana. Msiwahi kubali kurogwa. Sema amen.
Amen.
Stand firm. Simama kwa ndugu yako and God will help you.